Huyu ndiye mwanamuziki ambaye haamini kuhusu Mungu na anasema kuwa Mungu hayupo. Baki na mimi kufahamu. Jina lake anaitwa Billie Eilish Pirate Baldy O'Connell. Ni msanii wa muziki aliyezaliwa tarehe 18 Disemba mwaka 2001 huko Los Angeles, California nchini Marekani. Wazazi wa Billie Eilish ni Maggie na Patrick ambao nao walikuwa waigizaji katika filamu mbalimbali huko Marekani, lakini hawakuwa maarufu kutokana na kupewa nafasi ndogo za kuigiza. Familia ya Billie Eilish haikuamini sana kwenye kusoma, kwani watoto wote wawili, Billie Eilish na kaka yake, wala hawakupelekwa shule bali walifundishwa nyumbani tu, kwani mama yao alikuwa ni mwalimu enzi hizo. Na hii ni baada ya kugundua kuwa watoto wao wanapenda sana muziki, na hivyo waliamua kuacha kila kitu na kuwasimamia watoto wao na kuwekeza nguvu kubwa katika vipaji vya muziki vya watoto wao. Na huku Billie Eilish akiendelea kufanya muziki, aliamua kujihusisha na kudansi, lakini baadaye wala hakufika mbali kutokana na kuumia katika mazoezi. Na alipotimiza miaka 11, Billie Eilish alirekodi wimbo wake wa kwanza, na tangu hapo ndipo safari yake ya muziki ilipoanza na watu wengi wakaanza kumfahamu kutokea hapo.
We're professionally filming this entire show. The only time we've done that! There's like a billion cameras in here.
Na kutokana na muonekano wake wa mavazi na staili zake za nywele, watu wengi wakawa wanahoji sana zaidi wakihusisha swala lake la imani ya kidini. Na katika moja ya mahojiano yake alisikika akisema kuwa yeye ni agnostics, yani haamini kuwa Mungu yupo, kwani haoni viashiria vyovyote vinavyoonyesha kuwa Mungu yupo. Na mpaka leo mwanadada huyu mwenye umri wa miaka 22 atakushangaza na vitu vingi sana, kwani hata utajiri wake unakadiriwa kuwa ni dola milioni 55 ambazo ni sawa na bilioni 145 za Kitanzania. Na licha ya yote kuendelea kuvuma huko mitandaoni, bado kuna mambo mengi ya kumuhusu yeye ambayo wengi yanawachanganya. Na issue nyingine ambayo itakuchanganya zaidi ni issue ya mahusiano ya Billie Eilish, kwani alishawahi kuwa kwenye mahusiano na wasanii kadhaa, lakini wala hawakufika mbali. Na moja kati ya mahojiano ambayo ameyafanya Billie Eilish, alifunguka na kusema kuwa kwa sasa anavutiwa zaidi kimapenzi na wanawake na wanaume. Yaani akikutana na pisi yeye freshi, na akikutana na mshikaji amemuelewa yeye freshi tu. Yaani habagui, hachagui, atakayemzika hamjui. Huyu ni Billie Eilish na mimi ni King DI.